Tunaendelea kujuzana kile ambacho tukifahamu au kile ambacho kifahamu, tunaendelea kukujuza. Hii ni D Media TZ na mimi jina langu anafahamu kama Dennis Kalinga, na naendelea kukupa habari ambazo wewe huzijui na habari ambazo hauzifahamu. Sasa cha msingi usisahau kusubscribe hapo chini ili mtu kwanza kabisa kupata update zetu na kupata kile ambacho wewe ukijui kabisa. Sasa leo nimekuletea kitu kutoka baharini. Yep, huyu ni aina ya samaki. Aina ya samaki huyu anaitwa Blobfish. Ni kiumbe mwenye muonekano mbaya kuliko viumbe wote duniani. Huyu ni samaki aina ya blobfish, ndio kiumbe au samaki mwenye muonekano mbaya kuliko samaki wote unaojua wewe duniani kote. Yani ukitafuta duniani kote huwezi ukapata samaki mwenye sura mbaya kama huyu. Na ongezeko la nguvu za kiume kwa asilimia 75.9. Kama umemwasilika wa hilo tatizo, atakunywa supu ya huyu mnyama. Ukinywa supu yake, na kama una tatizo la nguvu za kiume, basi huyu ni mnyama ambaye atakupa nguvu na utakuwa umerudi katika hali yako ya kawaida au katika hali ambayo pia mwanaume anapaswa awe nayo. Pia supu yake ni tiba kwa mzazi asiyetoa maziwa. Akipata supu yake maziwa yanatoka kama maji ya bomba. Ukinywa supu yake hutibu maumivu ya hedhi kwa asilimia 96. Mnyama huyu mwenye sura mbaya hupatikana baharini, bahari ya Pasifiki. Mnyama huyu ndio hupatikana, afahamikae kwa jina la blobfish. Ndio kiumbe ambaye anaweza kutibu magonjwa mbalimbali na ndio kiumbe mwenye sura mbaya. Ukimpata kiumbe huyu au ukanywa supu yake, basi jua katika mwili wako asilimia 90 ya matatizo yataondoka ukipata supu ya mnyama huyu. Nimekuletea tu fundisho fupi kwa mnyama huyu. Jina langu anafahamu kama Dennis Kalinga na hii ni Rock TV. Endelea kufuatilia ili niweze kukujuza vitu vingi ambavyo